Taarifa kwa umma ndilo neno ambalo limetawala katika peji za Simba Sports Club, wakishutumu mashabiki kwa kutumia nembo vibaya na kumshutumu vikali Mohamed Dewji. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusuf Mpuma, niko na Leopard John atatupitisha kwa undani zaidi ni nini kinaendelea Simba Sports Club kutoa taarifa kwa umma mara mbili kwa siku, jambo ambalo sio kawaida kabisa, hatujazoea. Leopard John, tukianzia hapo, Simba leo wametoa taarifa kwa umma mara mbili kutokana na tukio ambalo lilikuwa linaendelea mchana, mashabiki wa Simba wakiita presi wakimshutumu Mo Dewji wakisema kwamba wanampa masaa 72 kupisha timu. Wengine kwenye haya mabango yalikuwa yanaonekana nyuma zilikuwa zinaonekana logo za wadhamini wa Simba Sports Club. Hii ni nini kinaendelea ndani ya Simba Sports Club?
Of course mashabiki kwa wao wenyewe walivyoona, wameona kama wametenda haki na ni sehemu ya kufia klabu kwa sehemu moja ama nyingine, kwa kuonekana kwamba wanaipigania klabu yao kwa stage ambayo imefikia. Ni wazi kitu ambacho wanakifanya mashabiki wa Simba sio cha kujenga, ni kitu ambacho kinakwenda kubomoa kabisa klabu ya Simba. Just imagine wakati ambao ulihitajika utulivu na maelewano ndani ya klabu, wanaibua sintofahamu kama hizi. Tena sio tu kwenye sintofahamu na waongozi, wameingia mpaka kwenye eneo ambalo ni very serious, eneo nyeti, kwa maana katika eneo la umiliki wa klabu. Kwa maana unapoizungumzia Simba unazungumzia klabu ambayo asilimia 49 inamilikiwa na Mohamed Dewji, ambaye leo mashabiki wa Simba baadhi yao wameitisha mkutano na wanahabari, wameweza kuzungumza kitu ambacho ni kumshutumu, na wengine pia wakimkebehi, na wengine pia wakitumia lugha zisizofaa kwa sehemu moja ama nyingine. By the way, unaweza ukawaona kwamba wako sahihi wakiwa wanapigania klabu yao, na kwenye video ambazo zinasambaa mtandaoni wamekuwa wakimshutumu kwamba mdhamini hapokei simu kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo yeah, of course unaweza ukaona kwa sehemu moja ama nyingine wamegusa moja kwa moja kwenye klabu yao, hasa katika mwendelezo mzima wa klabu yao kutokuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana klabu ya Simba hivi karibuni kila mmoja anafahamu kwamba imekuwa ina mwendelezo mbaya, hasa katika engo ya kimatokeo.
Miezi minne.
Imekuwa bado haijaa sawa, timu imekuwa ina pressure ndani ya uwanja, nje ya uwanja. So ni kama vile wanakwenda kuiharibu Simba moja kwa moja. Walianza kwa kumtuhumu mwenyekiti wa klabu kwa maana Murtaza Mangungu, wakaona haitoshi, wameamua kwenda katika eneo ambalo halihusiani. Tumeona klabu ya Simba wametoa release mbili hii leo. Ni kitu ambacho sio cha kizuri kwa sehemu moja ama nyingine. Ni kama vile klabu imeona kitu ambacho mashabiki wamekifanya hawakushirikishwa kama wao ndio viongozi wa klabu kwa sehemu moja ama nyingine. Ni kama vile mashabiki walikurupuka wao wenyewe walijiorganize kwa mpangilio wao and then wakaitisha vyombo vya habari, na vyombo vya habari wao kazi yao wamefanya kwa asilimia 100 kwamba wametii kile ambacho waliagizwa kufanya kupaswa. Kwa maana jukumu la kwanza la mwandishi wa habari tunasema ni kuinform society, na wao pia wamefanya hiyo kwa asilimia 100. So ni kitu kibaya ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba, sio kitu kizuri kwa timu kubwa kama Simba ambayo Afrika inaizungumza kwa upana, Afrika inaizungumza Simba kama miongoni mwa timu tano bora barani Afrika. Kwa maana Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimeshafanya makubwa katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, lakini pia bara zima la Afrika.
Ukiangalia Watanzania wengi walivyopokea hichi ambacho kimewasilishwa leo na mashabiki wa Simba Sports Club, kinaonekana kwamba kuna watu ambao wanawatumia mashabiki wa Simba nyuma yao kwa kuwaagiza wengine. Ukiangalia mashabiki wako katika pande tofauti tofauti, wengine wanamsapoti Mangungu, wengine wanamsapoti Mo, wengine hawaeleweki upande ambapo wapo. Unadhani hawa mashabiki ni kweli wanatumika? Kuna watu wanawaagiza ili kuendelea kuichafua Simba Sports Club?
Kutumika au kutokutumika hiyo ni mbili, lakini tunaamini hawa ni mashabiki ambao wana mapenzi na klabu yao kwa asilimia kubwa, au pengine pia ni wanachama. Kwa maana kwenye zile video ambazo zinatembea mtandaoni tumemshuhudia mtu kama vile GB64 ambaye ni miongoni mwa mashabiki maarufu wa klabu ya Simba nchini Tanzania. So unakuja kuona kwenye baadhi ya wanachama ambao wanaonekana, na tumekuwa tunapiga kelele kwa maana shabiki kwa kiasi kikubwa ama mwanachama yeye ndo anayefanya klabu iweze kusonga mbele ama kurudi nyuma. Kwa maana huyu shabiki atachangia klabu yake kwa kununua jezi aidha 4 kwa msimu mmoja. Anaweza akaisupport timu yake kwa kuingia Kwa maana uwanjani, kwa maana gate collection.
Kuingia uwanjani.
Lakini pia huyu shabiki atakuwa anaipa support timu wakati timu ikiwa ina compete kwenye mechi mbalimbali za michuano mbalimbali. So ana hiyo haki ya kulalamika endapo pale ambapo klabu yake inafanya vibaya, lakini sio kulalamika tu, lazima ulalamike kwa kufuata sheria ambazo klabu zitakuwa zinaunga mkono kwa sehemu moja ama nyingine. Klabu inafahamu wewe shabiki una thamani gani kwenye klabu yao, klabu inatambua kwa maana wewe shabiki una mchango gani kwenye klabu yao. So kwa kutambua hilo, lazima ungefuata zile protocol kwa sehemu moja ama nyingine. Mimi binafsi yangu naamini hiki ambacho amekifanya mashabiki wa Simba, sasa hapa ndo ameingia kwenye kitu ambacho wao wenyewe kilikuwa hakiwahusu. Wao ilibidi wa deals kwenye mambo yao kama mashabiki and then waone kile ambacho kinaendelea kwa kushauri tu, au pengine kuona wanatumia njia iliyokuwa na busara zaidi ili mradi kufikisha ujumbe wao kuliko kufanya hichi ambacho amekifanya, kukurupuka pasipo kushirikisha kiongozi yoyote wa klabu ya Simba, wao kwenda kuitisha mkutano na waandishi wa habari. Jambo limekuwa kubwa, na uzuri ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Simba sasa hivi atakuwa anajivunia, Simba ni miongoni mwa klabu kubwa. So inapotoa release kama hiyo, kuna watu wengine ambao wakiona release kama hiyo, hata kama lugha ambayo imeandikwa kwa maana ya Kiswahili hawaifahamu, huenda wakaitranslate kwenda kwenye lugha yao na wakaweza kuona klabu ya Simba imefikia huku, kwa nini klabu kubwa kama hii imekuwa inafanya hivi? So moja kwa moja inakwenda kuharibu taswira ya klabu ya Simba ndani ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania kwa sehemu moja ama nyingine. So mashabiki wa Simba, hiki ambacho wamekifanya ndio kinakwenda kubomoa zaidi ya pale ambako Simba ilipokuwa, na wasitegemee kuweza kuona timu yao ikiwa inainuka kwenye hali kama hii. Kama wao mashabiki ambao ilibidi waungane na viongozi kuweza kuijenga Simba iliyokuwa bora ili mradi kufikia yale malengo ambayo kama klabu, kama mashabiki walikuwa wanahitaji kwa msimu huu mzima. Lakini kufanya hichi ambacho wamekifanya hii leo, in short, sio jambo la kimpira, pengine ni hisia ambazo ndizo zimewapeleka mashabiki kufanya kitu kama hichi ambacho wamekifanya, kwa maana asilimia kubwa waliokuwa wanazungumza, unaona walikuwa wana vitu moyoni, so wakaamua kuvitoa kwa maana ya hasira. Kwa hiyo sio kitu cha kimpira, na mimi binafsi yangu siungi mkono kitu kama hichi. Mashabiki wa Simba kwenye hili binafsi yangu naamini wamekosea na wanastahili kupata kuomba radhi of course, kwa sababu Simba kwenye hiyo release yao ambayo wameitoa wamehusisha pia vyombo vya dola, kwa maana jeshi la polisi, kwa maana imeona kama vile brand yao ama ile nembo ya klabu ya Simba inachafuliwa.
Kuomba radhi.
Yeah, of course.
Inatumika vibaya.
Na ni wazi Simba kama nilivyozungumza ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. So kwenye masuala ya kibiashara kwa kiasi fulani unaweza ukawa umeharibia, so ni kama vile unaihujumu klabu kwa kiasi fulani. So walikofika huko mashabiki wa Simba hawakustahili kufika, yalikuwa ni mambo ambayo yalihitaji sana busara kuliko kufanya hichi ambacho wamekifanya hii leo. Sio kitu kizuri hata kidogo.
Mashabiki wa Simba, Mangungu, Mo Dewji, Clatous Magoli, ni nani mwenye haki ya kuzungumza? Ni nani kiongozi wa juu wa Simba ambaye anapaswa kusikilizwa na watu wote? Maana sasa hivi imekuwa kila mtu anatoa ya kwake ambaye anaona kwake ni sahihi. Yupi ambaye anapaswa kusikilizwa kwa sasa hivi?
Unapotaja Simba, mwenyekiti wake ni Murtaza Mangungu, ambaye huyu Murtaza Mangungu kwenye bodi ya wakurugenzi yeye ni makamu mwenyekiti, kwa maana mwenyekiti ni Magoli.
Magoli.
So unakuja kuangalia kwenye mwongozo mzima wa viongozi wa klabu ya Simba, tunaweza tukamzungumza kwa maana kwenye ule mkutano ya bodi ya wakurugenzi Mangungu anakuwa ni msaidizi mara baada ya Magoli. So kitu kikubwa ambacho inabidi wanasimba wakifahamu ni kwamba kila mmoja anakuwa na play part yake. Overall mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Murtaza Mangungu, lakini ndani ya klabu ya Simba kuna bodi, kwa maana hiyo bodi iko chini ya mwenyekiti ambaye ni Magoli, ambaye yeye ndio mwenyekiti, and then Mangungu kwenye hiyo bodi anakuja kuwa kama vile makamu mwenyekiti. Lakini by the way, wote kwa yote ni viongozi wa Simba ambao lengo lao ni kuifikisha Simba nchi ya ahadi ambapo watu wengi wamekuwa wanahitaji. Mtu yoyote ambaye atafanya kitu kwa busara tunamterms kama mtu ambaye amezingatia weledi katika kazi na ambaye amezingatia pia uongozi wa Simba jinsi ambavyo unaenda. Pengine tungeshuhudia hichi ambacho anakizungumza afisa habari wa klabu ya Simba kwa maana Ahmed Ally, tungefahamu kwamba kimetoka ndani moja kwa moja kuliko mashabiki wenyewe kujiamulia vikao ambavyo klabu havivitambui, na unaona kabisa klabu ilikofika kwa sehemu moja ama nyingine imehusisha pia serikali iweze kuingilia kati kwenye hili.
Kutumia busara ndo jambo la msingi sana. Kila mtu ana mdomo, lakini si kila wakati ni sahihi kwa kuzungumza. Simba Sports Club, haya yanayoendelea sio sahihi kabisa. Njia sahihi ya kukomesha hili ni kuwa na umoja na kusikilizana, kutoa maoni kwa kutumia busara kama jinsi Leopard alivyozungumza. Hii ni The Golden Boot, tutaendelea kukuhabarisha kwa kina zaidi ni kipi kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Usitoke, subscribe kuendelea kupata taarifa kwa undani zaidi. Mimi ni Yusufu Mpuma, nilikuwa na Leopard John.